Kwanza ni kwamba unajua kishazaliwa Tanzania, hilo ni jambo la kwanza. La pili ni kuivaa hiyo na kuiaccept, kuipokea na kuiishi kwamba mimi nimezaliwa Tanzania, huo ndo ukweli na huo ndo uhalisia, na hapo ndo sehemu yangu ya kujimwaya mwaya, na hiyo ndo sehemu yangu ya kuibeba na kuisukuma nje na ndani na kujivunia. Kwa hiyo mimi nimeivaa, nimeingia mazima mazima kwamba mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, namshukuru Mungu kwa hilo, na haitakiwi iishie tu kwamba nimezaliwa Tanzania basi. Lazima nipaze sauti, nishiriki shughuli za kizalendo, nishiriki shughuli za kuijenga nchi yangu. Ndio maana unaniona hapa wakati huu. Kwa hivyo huo ndo mtazamo wangu mimi na ndo dhamira yangu au ndo vision yangu mimi na Utanzania wangu.
We ni mzalendo mzuri sana kwa sababu umeweza kuielezea vizuri. Na umeshayafanya mengi sana kwenye nchi yako, ndio maana unajivunia nchi yako. Lakini pia kupitia mziki umeweza kuipeperusha bendera ya Tanzania mbali kidogo, mbali ya nchi ya Tanzania. Ni kitu gani kingine ulikifanya nje ya mziki?
Nje ya muziki, kitu kingine ambacho nakifanya ni shughuli za kijamii. Shughuli za kijamii, kwa mfano jana tu tulikuwa kwenye tamasha la kupinga ukatili wa kijinsia. Tunapozungumza uzalendo, haiishii tu kwenye kupeperusha bendera na kuimba nyimbo za kuhamasisha, haishii tu hapo, inaenda mpaka kwenye kutaka jamii bora ya Tanzania iwe bora kuliko jana. Ukatili wa kijinsia uishe, uharibifu wa mazingira uishe, usafi wa mazingira upambe moto, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ndani ya Tanzania tuwasaidie, vijana wanaofukuzia ndoto zao tuwashike mkono. Zote hizo ni kategori za uzalendo. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema siwezi kujisifia kwamba nafanya sana, lakini hayo ni maeneo yangu mengine ambayo najimwaya mwaya, naonyesha uzalendo wangu kwa nchi yangu na kwa vijana wenzangu na kwa Watanzania wenzangu kwa ujumla.
Haya ni yale sasa ambayo watu wengi hawayajui kutoka kwako. Baada ya kujielezea, na utaweza ni vizuri ukawa unajibu tu kwa ufupi bila kuyaelezea sana, kwa sababu ni maswali na majibu. Ben Pol, unatamani kuwa na watoto wangapi?
Watoto kama nikipata pesa nyingi sana hata 10 sio mbaya, lakini kama nikiwa katikati hivi wastani napata riski fresh naenda nini watatu wawili, yeah.
Ukiwa na hasira ili iweze kupoa unafanyaga nini?
Nikiwa na siri
Hasira.
naweza nikalia, either naweza nikalia au kama ni kitu cha mtu naweza nikamfuata mtu nikamwambia hasira zangu. Kama ni zimesababishwa na mtu nitaenda kumwambia. Nikishamwambia najua inaweza ikashuka. Anijibu, asijibu, akubali, akataa, naamini huwaga inapunguaga fulani kwamba nimeshatoa. Mara nyingi huwaga ni mimi ni hivyo.
Mtoto wako akifikisha miaka 20 unatamani awe anafanya nini mbali ya masomo, kama akiwa anaendelea kusoma? Kingine
Akifika miaka 20 awe na career ambayo inaeleweka, afu iwe nondo. Yaani isiwe asisindikize. Kama anacheza mpira basi acheze sana. Kama anaimba basi aimbe sana. Awe kweli anaimba kweli, anaonekana na anafanya. Kama sijui ni chochote atakachokuwa anafanya, mtangazaji awe anatangaza kweli, anaonekana kweli na yuko ana lead. Umeona? So hicho ndio ambacho natamani.
ndani ya Tanzania ni kitu gani ambacho unapenda kukitembelea sana?
Ndani ya Tanzania, maeneo ambayo napenda kutembelea, baharini, maeneo yenye fukwe. Napenda sana fukwe, mimi napenda sana bahari sana. Lakini pia vile vile maeneo yenye kijani, yenye ukijani ambao umeiva kama nyanda za juu kusini kule Mbeya, Iringa, napenda sana. Lakini mwisho cha tatu ni sehemu za vivutio kama mbuga, mwana hifadhi mbalimbali, yeah.
Ni chakula gani ambacho labda tu kwa shida ile tena, yani kindakindaki, lakini moyo wako hakipendi kabisa hicho?
Da bwana, mimi Sema kweli mimi sitaamka na kuwaza, yani sitaamka afu nikasema da nataka nile ugali. Hiyo haitokeagi. Yani ugali unakutanaga nao tu, labda umefika Mama Beni kashaupika basi utaula. Sijui au kama ni bibie labda nyumbani au kama uko naye wakati huo kashaupika utaula. Lakini siwezi, mara nyingi sana mimi huwezi kunikuta naamka nasema da nataka leo nile ugali. Tangia utotoni yani da ugali ni kwa gani naona kama da sijui yani. Najua wabongo wanaweza kaniona kama huyu jamaa vipi. Lakini ugali mwanangu mimi sina vibe nao kusema kweli. Bora naweza nikala viazi vitamu ambavyo vimepikwa, wali, mwana makande, lakini ugali mwanangu, ugali si uwazagi sana. Yani ugali utakuja kama napanga mimi ratiba ya kula sitaweka ugali. Labda kama kuna watu wengine pia ambao watakuwepo.